Kuna a lot of things that zina involve wakati unajenga, so ina depend na nyumba gani unajenga. Kuna nyumba ingine simple, yani kama ile sema kama ile ya Zeki, ile ya Zeki haihitaji hizi vitu mingi sana, kwa sababu ile tu mjamaa atakwambia hapa leta ngirizo tatu na atakupigia hii na akoshua itananio, kwa sababu haina vitu mob. Chuma utatumia chuma kama ni madi 16, madi 18 kutoka kwa foundation na nini. So there are a lot of things zina happening. So after hao watu wote umeshapata hizo bill of quantity zao, ndio sasa unarudi sasa kwa surveyor, kwa quantity of survey, no, quantity surveyor. Sasa huyo kwa quantity surveyor sasa ndio sasa anaunganisha hizi nanio zote, hizi history zote na hesabu zote za hao majamaa. Sasa ina nakupatia sasa final report kuwa unaona bill of quantity yako yote kuanzia floor mpaka umalize first floor, hii ndio pesa itachukua, kwa sababu ashapatiwa hesabu yote na hawa wasee. Kwenda second floor, hii ndio hesabu itachukua, kwa sababu second floor inakuanga cheaper than first floor. Unaona?